Hali gani mtazamaji wa W.A TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic, nyuma kamera nipo na Dekini mpoteza hadi. Bwana, leo nitaizungumzia hali ambayo inampitia msanii ambaye anafahamika kwa jina la Swagger Boy sasa hivi. Bwana Swagger sasa hivi watu wengi nafikiria kwamba mnayo taarifa kwamba Swagger alipewa sumu na hicho kitu ni kweli. Baada ya mimi kufanya utafiti wangu nikaona kwamba sio mbaya, ngoja nimpigie Swagger nipate mazungumzo naye. Lakini baada ya hapo alikuwa anafanya zile challenge. Tulijua kwamba kwenye mitandao ya kijamii ameachia track lake ya mziki wake ambao unaitwa Mkoloni. Baada ya kuachia hapo bwana, lakini kitu ambacho kilimbika kwenye ule wimbo alizungumzia wenzake wasanii kama kina Folo Bugatti pamoja na Nyagomeni na wasanii wengi sana ambao waliwataja mle kwa moja ya tabia zao ambazo wanazozifanya. Lakini licha na hapo bwana, baada ya yeye kutoka kule location ambao walikuwepo akafanya challenge moja mbili tatu, lakini kuna haya ambayo yamekuja kuibuka bwana, baada ya yeye kuja kugundulika kwamba amepewa sumu, hali ishakuwa mbaya, mambo hayaeleweki, lakini familia yake pia inazidi kukaa na Swagger kufuatilia matibabu hapa na pale. Nikaona kwamba sio mbaya leo nijaribu kumpigia ili upate kuelewa kila ambacho kinachompitia kwa hali yake ya sasa hivi, kwa sababu ni vigumu sana kufika sehemu ambayo yeye anapata matibabu. Nikaona kwamba sio mbaya, ngoja nimpigie nipate mazungumzo naye ili upate kuelewa sasa hivi ana hali gani na ni kitu gani ambacho kinachompitia. So nipo hapa nitazungumza na Swagger ili tupate kuelewa. Vipi lakini hali yako ya sasa hivi?
Namshukuru Mungu mzee wangu.
Okay.
Anasaidia.
Watu wengi sana wanatamani kujua hali yako ya sasa hivi na jinsi ulivyoendelea na mwanzo wa magonjwa kama yalianzaje na mpaka kufikia hapa, kwa sababu watu wengi wamedadisi mambo mengi sana na hawajajua ukweli ambao upo sasa hivi.
Halo.
Nakusikia.
Wanadadisi kama kitu gani?
Unazungumza mambo mengi sana kama vile kusema bwana Swagger ndio anaumwa, lakini kama ukweli hawajakuwa nao hivi, licha na wameshaona interview ambazo zimefanyika, wanataka wajue kinachokisibu sana ni yale ambao wamesikia kuhusiana na sumu au kuna kitu kingine ambacho pia kinachangia.
Maana mimi kweli siingii mtandaoni. Ya hivyo nasikia kwako.
Okay.
Unajua hii kazi ya usanii ni kazi mbaya sana ndugu yangu.
Okay.
Yaani kazi tunaofanya ni kazi mbaya mbaya tena sana. Yaani kazi ya usanii ni kama vile mtu amejiamulia kuwa mlevi.
Okay.
Mtu unaweza ukafa kwa mazoea, analewaga lewaga tu huyo. Siku unakuja nalewa haujashiba, ukija kufa watu watasema nakuja kubaini ukishakufa kama ulikuwa umeelewa, ulikuwa unamaanisha.
Okay.
Unajua watu wengi kweli kuniamini ni ngumu sana, kwa sababu ukiangalia kazi ya usanii ni kazi mbaya, kwa sababu sisi ni watu tunaishi kwa vitu vya kiki. Sasa mtu akija kuona taarifa kama hii atafikiria tu ni vile vile.
Okay.
Mtu kuja kuamini akishakuja kuona herufi tatu ile tunaita ndo nini?
RIP.
Recent, RIP. Ndo mtu anakuja kubaini sasa, kumbe huyu mtu alikuwa ni kweli kabisa, umeshakufa, msaada umeshatembea zake, unakuja ndo wale unakutaka kumsiba watu wanatuma milioni 5, milioni 10. Lakini kipindi bado unaugua, unaambia ninaumwa, unakosa hata msaada mzee.
Okay.
Watu wanajua tu kama ni kiki. Unaona? Kikubwa niseme tu namshukuru Mungu kwa hii hatua ambayo nishafikia, kwa sababu nilikuwa siongei.
Okay.
Yaani hata haja nilikuwa fanyia ndani.
Okay.
Wiki mbili zote niko hapo kitanda kabisa.
Okay.
Ilikuwa jana ndo nilijitahidi kwanza kutoka, lakini nilishindwa, nikakuja kupumzika tena. Nikiendelea hivi, huyu mganga huyu anayenitibu akiendelea kufanyia hivi, mambo yatakuwa vizuri sana. Lakini Sema ndo hivyo, hela ndo hivyo inamwagika mwagika tu. Ila aweze kuangalia hela kwa uzima ndo kila kitu.
Okay.
Bana kabisa nisikufiche. Kwa hiyo hatua nimefikia ni kubwa sana. Maana mimi mwenyewe nilikuwa naona nimepotea, nimekufa kabisa, kaburi naiona.
Watu ambao ulikuwa ushafikia. Watu ambao ulikuwa ushafikia.
Ya, kwa hatua ambayo nilikuwa nishafikia ni hatua mbaya. Hata kwenye simu nilikuwa siongei. Simu nilikuwa naiona kama kituo cha polisi.
Moment yote ilikuwaje kwanza baada ya wewe kutolewa nje kidogo na kambi kwenda kufanyiwa matibabu na kufikia mpaka sasa hivi?
Kweli. Kwanza matibabu ni secret.
Okay.
Siwezi penda mtu ajue natibia wapi, nafanyia nini. Hiyo ni siri yangu mimi mwenyewe. Kwa sababu atakayekuzunguka hatomjua.
Okay.
Na naongea hivi tu basi, lakini siruhusiwi. Na ndio na simu alikuwa anashika blaza tu. Yaani tuseme nashukuru Mungu kwa matibabu.
Okay.
Siwezi kuongea mambo mengi. Kwa sababu nashukuru Mungu kwa matibabu, kwa sababu ninapotibia mimi ni siri yangu. Yaani ni siri yangu. Kama aliambia hivyo, yani nilikuwa tibio, lakini simu nilikuwa nimeacha na wenyewe ndio walikuwa shika simu.
Na wengine ambao wamedadisi mambo mengi sana, wamedadisi mambo mengi sana kusema kwamba baada ya Swagger kupata magonjwa imekuwaje wenzake wasanii wanaonekana kama vile hawana ushirikiano. Hivi kwa upande wa wenzako wasanii kuna ule ushirikiano ambao wanakupa baada ya wewe kupata haya magonjwa?
Kusema kweli, sijaona hata mtu mmoja, lakini siwezi kawalaumu. Kwa sababu sehemu nimewekwa hairuhusi mtu yote kuja.
Okay.
Kama Mwagasombe walikujaga Alexandra na nani na media gani hawa nani Bennett Media.
Okay.
Ya kufuatana walikuja na kama mchango, yani kama ile kuconvince familia.
Okay.
Walikuja msisitizo ya kuja kuniangalia.
Okay.
Lakini kumbe na wenyewe walikuwa wataka kipindi.
Okay.
Lakini familia ilikuwa nakataa. Ikabidi tu niombe familia waruhusu, kwa sababu ukiangalia hao ni watu ambao tunafanya nao kazi. Wakitoka wako vizuri, inaweza kuwa mbaya tena kwao. Kwa sababu wanafanya kitu kwa kufahamisha watu. Unaona sasa inakuwaje wawazuie? Kwa nikaamua kuambia familia, kwa sababu walikuja na mchango. Ilibidi familia ikubali.
Okay.
Ndio hivyo. Lakini wasanii kuna ambao walipiga simu. Kuna watu walikuwa naongea nao, brother alikuwa naongea nao.
Okay.
Alikuwa naongea nao kabisa. Anaongea nao wasanii wamoja. Nimesikia watu walisema watakuja kunitembelea. Lakini sijajua siku ni siku gani.
Okay.
Yeah. Kusema kweli, kuna ile Wafaransa wanaita la comparaison. Afu jibu inakuja comparaison.
Okay.
Yaani kulinganisha vitu hauwezi ukapata jibu. Na kulinganisha vitu unaweza ukapata jibu.
Okay.
Ile kufananisha vitu ni nzuri na ni mbaya. Kwa sababu fulani na fulani ilikuwa ni hivi, labda ndo kafanya hivi. Sio nzuri. Mimi kiukweli kweli sumu sio kwamba eti ni mwiba umeniingia, bali ni mtu amekusudia. Lakini hauwezi kumshuku mtu na una vithibitisho.
Okay.
Ni kinyume na sheria. Kikubwa siwezi kusema msanii mwenzangu ndo kafanya hivyo, hapana.
Siwezi kusema eti kwa sababu mimi na fulani tuna bifu ndo kanifanyia hivi, hapana. Unajua kuna maisha mengine tofauti na mziki.
Okay.
Sasa unapomshuku mtu, labda ni jirani yako, labda ni mama yako, labda ni baba yako, labda ni mjomba wako, labda ni shangazi yako, kwa sababu anakufanyia baya achague.
Okay.
Si tunavyoona unakuta labda mama kamuua mtoto, labda baba kamuua mtoto, labda shangazi kamuua mtoto.
Okay.
Ikawa mambo mengine sana tofauti sana. Na unajua nahisi watu wengi lazima waongee hivyo, lakini kwa kweli hakuna msanii aliyenifanyia hivyo.
Ina maana kwa mujibu wa familia hawajasema kwamba wenzao wasanii ndio wamekufanyia hivyo.
Yaani hawajasema hivyo. Na mimi siwezi kumshuku mtu eti ni fulani, hapana. Sijui, unajua? Sijui tu ni binadamu, lakini kama mimi nasema hakuna msanii aliyenifanyia hivyo.
Okay.
Yeah.
Lipi ambalo unaweza ukatoa moyoni kuhusiana na wenzako wasanii, labda wanasikia ule upweke na ule ugumu wa kusema kwamba bwana twende tumshike mkono kwenye matatizo au tumpigie simu kwenye wakati sahihi ambao bado yeye anapata matatizo, labda wanaweza kaja kujihisi kwamba tukifanya hiki bwana Swagger ni mtu wa kuzungumza sana, anaweza kaja kutuweka wazi ya kwamba sisi ndio tumemfanya hivi. Kuna lile ambalo unaweza ukawaambia?
Kitu ambacho naweza kaongea, mwanadamu tunaishi kwa kujihisi, ndio sikatai.
Okay.
Lakini pia mtu hawezi kujihisi kwa kitu ambacho hujakifanya.
Yeah.
Yaani mtu unajihisi kwa kitu unachokifanya.
Okay.
Mimi naweza nikaomba wasanii wenzangu, nawapenda sana, hakuna msanii alinifanyia hivi.
Okay.
Hata kukaja msanii akaja kuniangalia eti kuna ile hali kubadilika akajishuku labda ni mimi, hapana. Siwezi kusema ni msanii, hapana. Maana ukiangalia hali yangu ilikuwa inabadilika. Naweza kuwa niko sawa, ukasikia tena baadaye mambo sio mazuri. Kuna ile. Na hapa namuomba wa Mungu na namshukuru Mungu pia. Na Mungu anisaidie kuzidi kunipa nguvu na nipe uimara kama hivi jinsi nilivyo sasa hivi.
Okay.
Kwa sababu nishakuwa tofauti na siku zingine ambazo nilikuwa nazo. Maana haja zote nilikuwa zifanyia ndani kama nilivyosema. Lakini hivi naanza kujitahidi kwenda chooni. Afueni.
Sawa.
Kikubwa ambaye atakayejisikia aje tu. Kuna utaratibu utafanyika. Taongea na familia, kuna utaratibu utafanyika na familia ndio watakuja kuniangalia ambaye anajisikia.
Okay.
Kwa sababu wasanii ni familia yangu kubwa sana.
Ndio.
Na mimi hata nikidondoka leo, na mimi ambao wanaweza kashika usukani ni wasanii wenyewe.
Okay.
Ndio familia kubwa inafuatilia familia yangu kama hivyo.
Baada ya kuona track yako ambayo umeachia ya Mkoloni, watu wengi sana wamesema kwamba bwana, hichi ambacho alichokifanya pia kinaweza ikawa ni sababu, kwa sababu wameona uliweka wazi baadhi ya mambo pale.
Ndiyo.
Watu wengi walifikiria kwamba mkoloni bwana ni kitu ambacho kilizungumzia mambo ya zamani, kumbe ni ukoloni ambao watu wanauona kwenye interest ya hapa kwetu nyumbani Checheni, na wakasema mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu mtu ashazoea sana kutukana wenzie, labda ndo sababu ya kwamba wenyewe wanasikia ule uoga wa kuja, kwa sababu Swagger ni mtu wa kuzungumza mambo mengi sana, ni mtu wa kusema watu kibayana, yani akisema ataje jina angalii fulani fulani. Kuna namna fulani ambao ushasikia kauli ya mmoja msanii anakwambia kwenye simu au anaongea na brother kwamba bwana, licha ya sisi kushindwa kufika hapo ni namna fulani ambao ndugu yetu tunaishi naye kwenye kazi.
Hapana, siwezi jua mengine kwa sababu kipindi anaongea msantano najikuta mimi nimelala.
Okay.
Mambo mengine hawezi akaniambia. Labda alisha kupiga msanii kapiga simu kaongea hivi sijui, lakini mimi sidhani.
Sidhani, kwa sababu mtu aweza kumwambia mtu ambaye sio mlengwa mwenyewe.
Okay.
Inakuwa sio sivyo. Hata kama inaweza kuwa ngoja nipigie mtu simu nimwambie, lakini akisikia ni mtu mwingine akashindwa kufikisha ujumbe.
Okay.
Kwa sababu anaangalia ujumbe utapokelewaje. Yeah, lakini sidhani kabisa.
Basi la mwisho kuambia kuhusiana na msimamo wako wa sasa hivi, ambao moja ya tabia ambayo umeshajifunza baada ya kupitia magonjwa, labda utakuja nayo na utaishi nayo na wana, kwa sababu labda inaweza ikaja kutegemea watu wanakuja kukuona hauzungumzi sana tena na haudadisi mambo ambayo kwa upande wako unaona kwamba ni mabaya, lakini unaona kwamba hauwezi ukazungumza kwa sababu labda lingine linaweza likaja. Kuna ile namna fulani ambayo style fulani ambayo ushajifunza ambayo utakuja nayo kwenye baada ya wewe kupata ule unafuu wa kupona.
Kusema ukweli, mimi siwezi nikasema eti nimejifunza kitu hiki nitakuwa naongea hiki na hiki, hapana. Labda nimejifunza vingi, labda ikawa ni siri yangu.
Okay.
Kwa sababu elimu ya mtu ni mtu mwenyewe, na kupitia shida ndo mtu anajifunza mambo mengi. Maana siku zote wanakuambia ukisikia njaa ndo utajua uchungu wa kutafuta.
Okay.
Kwa mimi siwezi kaongea eti nikwambie wewe eti mimi nijifunza hiki na hiki nitaishi hivi hivi, hapana. Ni siri yangu mimi mwenyewe. Nimejifunza kweli vitu vingi na ni siri yangu mimi mwenyewe. Najua kipi cha kufanya na kipi cha kuacha. Yeah.
Kuna watu wengi wanazungumza kwamba wanakuwazia kiutofauti, wanasema kwamba labda ni kiki kwa sababu waliona tu media mbili ambazo zimefika pale. Mimi nikaamua nikupigie simu kwa sababu tupate ule uhakika na tumeshaupata, lakini wanazungumza hili pia kwamba baada ya Nyago kufanya hatua ya sherehe ya ndoa, Bidobido naye akafanya hatua ya sherehe pamoja, pia Balenciaga kule amechukua mke naye, ikaonekana kwamba ni mambo ambayo kidogo yanawasogeza kwenye sanaa. Na kipindi cha nyuma pia walikuja kuona kuna track ya Nyagomene alijiweka kwenye sanduku wakaona ni kawaida. Mazu naye pia akafanya kitu kama na hicho. Frencho naye akaonekana kwamba amejiweka kamba shingoni, akaona kwamba ni kitu ambacho watu wengi walifikiria kwamba amefariki kweli, lakini walikuja kuona kwamba ni mambo ya kiki. Baada ya wenyewe kuja kusikia kwamba na wewe pia umepewa sumu, wakafikiri labda ni ule muendelezo wa kiki, kwa sababu licha na kikao ambacho kilifanyika kuna mambo ambayo uliyazungumza, lakini kwa upande wa wenzako wasanii wana ya kwao ambao nao waliyasema kupitia wewe, na kuna yale matukio ambayo yalionekana waziwazi kwamba umeyafanya, wakaona kwamba bwana labda huyu mwenzetu naye aliona kwamba akisema kwamba amepewa sumu mashabiki watasema ni sisi wasanii, pia litaonesha kwamba labda ni kiki ambayo itamtoa sana. Lipi ambalo unaweza kumwambia mtu ambaye anadadisi yote haya?
Ndio maana nilikwambia mwanzo, usanii sio kazi mzee, ni kazi na ni kazi, ni kazi ngumu sana.
Okay.
Kwa sababu si wasanii tunaishi kwa mambo ya kiki, ndio. Unajua kitu cha serious ambacho kinaweza kikakubeba kaburini, watu wakabaini tu ni yale yale tu.
Okay.
Wakiangalia Swaga Valentine ametoka na mbuzi, wakiangalia Swaga amtukana Elix anamwambia kweli, wakiangalia Swaga Dingo ameoa amemuoesha Dingo, wakiangalia Swaga, yani mambo mengi matukio ndiyo. Yani mtu kuja kuamini inakuwa ni ngumu. Na sasa ni sana sana kilichosababisha ni kile nilivyoongelea follow. Na si watu kuamini ni ngumu.
Okay.
Ni ngumu sana. Unajua watu kuamini ni ngumu sana. Kwa sababu, na ndio maana nitanguliza kusema mtu ajaamini kitu kama changu nimepewa sumu, atajua tu ni kiki. Lakini waendelee kuwa hivyo hivyo na roho kuamini ni kiki, lakini mgonjwa mimi mwenyewe najijua. Wangeona herufi tatu au kama wanaweza kaona herufi tatu ndio atajua nilikuwa namaanisha.
Unajua kuna maisha mengine baada ya kiki mzee. Yaani sio hao, nimesikia tu hata brother ananiambia eti sikia watu wako nasema eti hii Swagger Boy inaweza kuwa ni kiki hiyo. Lakini kusema kweli hii sio kiki.
Okay.
Ni real life. Maisha ya kweli ya kweli ya kweli. Mimi nimeacha kaburi na mpaka leo niongee hivi na sijawa sawa. Mpaka niseme nimeacha kaburi kwa sababu haka kafueni kadogo. Sema mambo yanabadilikaga. Hizi jua, lakini kwa hii hatua mpaka naongea namshukuru sana Mungu, mpaka naanza yani tamani kulia mzee.
Ya, nafikiri Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa hilo, na sisi pia tupo upande wako, tutazidi kukuombea Mwenyezi Mungu na atajalia. Kikubwa tu ni kuzingatia dawa. Ya, labda kuna lile la mwisho ambalo unaweza ukawaambia watazamaji wa WA pamoja na watu ambao wanakuzunguka ambao wanakukubali sana na wanakuunga mkono kwa swala lote la magonjwa.
Yeah, okay. Nashukuru sana. Kikubwa naweza kusema sina mengi ya kuongea, waniombee Mungu tu basi, na nashukuru na sisi wengi wananiombea pia baada ya vipindi, na kweli matokeo naanza kuyaona. Usichoke kuniombea Mungu, kikubwa ndio hicho tu basi.
Okay. Sawa, tumeshukuru kwa muda wako, tunaweza tukakutakia tu siku njema.
Asante.
Nafikiri kwamba umesikia yote ambayo Swagger alizungumza kwa unyonge zaidi na yote ambayo anayoyapitia na wasanii wenzake jinsi walivyofanya, na upande wa familia jinsi wanavyokazia kwamba haitakiwi mtu kufika bwana kwa eneo hiyo ambayo anayotibiwa, kwa sababu wanafikiri kwamba labda kuna watu ambao wanaweza kaja kuweka mambo mengine. Watu wanadhania mambo mengi sana, na upande wa familia pia wanaishikia mkazo swala hilo. Lakini kwa upande wangu tu naweza nikasema weka maoni yako kwa yale yote ambayo uliyosikia, na pia tutakutana tu kwa wakati mwingine, kwa sababu ulikuwa nami Suma Kimwanya na nitazidi kuzungumza na Swagger kwa yale ambayo anayompitia sasa hivi. Asante.